The death toll from an early morning accident in Timboroa, Uasin Gishu County, has risen to 6. The accident involved a matatu and an oil tanker at Kahoya on the Eldoret-Nakuru highway. The matatu belonging to Eldoret Sacco was heading to Eldoret from Nairobi, while the tanker was heading towards Nakuru during the midnight incident. The driver of the matatu, 3 passengers and the tanker driver died on the spot. Injured passengers were rushed to the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. The bodies of the deceased were taken to Eldama Ravine Hospital mortuary.
Sema bwana, habari yako?
Salama, poleni.
Hii ni kama.
Barabara yetu imekuwa, hii mteremko imekuwa hatari sana, juu malori zinateremuka, Nissan ndio hizo zimekuwa mingi. Kwanza kwa hii msimu magari ziko mingi sana, na ndio sasa hii ajali inaonekana inaendelea sana sana.
Kwa saa hii sina ile yenye naweza sema, nataka uchunguzi ifanywe, ikishafanywa tujue tutafanya namna gani kwa ile imetendeka.